Kundi la watu wachache waliweka mbele maslahi yao wenyewe ambao wanajaribu kuitia doa Zanzibar, sifa ya Zanzibar na sifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, hasa kwa ajili kutumia kauli na matokeo na hali ya uchaguzi. Napenda mwelewe kwamba watu hawa wachache hawajafanikiwa na hawatafanikiwa. Kwani tangu serikali ya Mapinduzi Zanzibar awamu ya saba ilipoingia madarakani, idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka takriban kila mwaka, na hii inathibitisha hali ya amani ilivyo nchini kwetu. Kwa mfano, katika mwaka 2016 tulipokea watalii 376,242 na kiwango hiki kilipanda hadi kufikia watalii 433,474 mwaka 2017 na watalii 520,809 ndio walifikia mwaka 2018. Haya ni mafanikio makubwa sana tukizingatia kwamba nilipoingia madarakani mimi Novemba 3 mwaka 2010 waliingia watalii 132,836. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi na nyinyi wana diaspora tuongeze kasi ya kuitangaza vizuri nchi yetu na kuikuza sekta ya utalii ambayo sasa ni mhimili mkuu wa uchumi wetu. Ni wajibu wetu kuimarisha umoja wetu, mapenzi baina yetu na mshikamano wetu. Ndugu wana diaspora na ndugu wananchi, sote tunafahamu kwamba mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Mara nyingi katika baadhi ya nchi duniani uchaguzi huandamana na changamoto mbalimbali zinazopelekea hali ya amani na utulivu baadhi ya wakati kutetereka. Nataka niwatoe hofu kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar iko salama na inaendelea kwa salama wakati wote. Kwa hivyo msiakhirishe matembezi yenu kuja kwenu, na nasema kwa lugha ya kwetu ya mstaarabu, kutokana na uchaguzi, kwa sababu kufanya uchaguzi ni utaratibu wa kidemokrasia ukuziweka serikali madarakani na huna tafsiri nyingine yoyote. Siweze kuanzisha vurugu. Katika uchaguzi vurugu haina nafasi, si demokrasia, haitakuwepo kwanza vurugu. Juzi tu marafiki zetu Waingereza walimaliza uchaguzi nchini mwao kwa usalama na amani. Waziri mkuu wa Uingereza ameapishwa jana na nchi iko shwari, na hiyo ndio maana halisi ya uchaguzi katika nchi yote duniani. Na mimi nataraji na Zanzibar itakuwa hivyo hivyo, Mungu akipenda. Endeleeni kutembea nyumbani kwenu. Ya wanasiasa waacheni na siasa. Nyinyi ni watu wa diaspora, mna malengo yenu, mna malengo kujenga nchi yenu. Njooni mtembelee nchini kwenu.